Fadulla ala rahibin, jamaa wakamlekeza kwa mtu ambaye ni rahib. Rahib, ra alif ha ba, ni mtu ambaye abid, ni mtu mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo anaitwa rahib. Lakini rahib ina maana nyingine ya ziada kidogo. Na maana ya rahib, hili neno au hii ism rahib inatokamana na masdar rahbaniya au arrahbana. Rahbaniya ni kule mtu kwamba amejitenga katika dunia, yani ameshikamana na ibada mpaka akajitoa katika dunia kabisa, hataki mambo ya duniani. Hii inaitwa rahbaniya. Wanazuoni wanasema maneno haya Mtume aliposema fadulla ala rahibin, inaonesha ya kwamba tukio hili na kisa hiki kilitokea baada ya Mtume Isa alayhi salam ashaondoka ulimwenguni. Kwa sababu baada ya Mtume Isa alayhi salam kuondoka ulimwenguni ndiyo kulikuja kitu ambacho chaitwa rahbania. Na rahbania ni jambo ambalo ni la uzushi walilolizua manasara, wale wafuasi wa Isa alayhi salam. Baada ya Isa kuondoka, wakajiletea ibada ambayo inaitwa rahbania. Yani wakasema sisi sasa tunataka kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hatutaki kujua chochote kuhusu ulimwengu, wanaume na wanawake. Na ibada hiyo mpaka leo inaendelea kwa manasara. Kwa hivyo wanaume wanakaa katika jengo moja wote kwa pamoja, hawataki kujua mambo ya ulimwengu kabisa. Hakuna kuoa, hakuna kufanya lolote, hakuna kufanya biashara, hakuna chochote. Chakula chao na riziki yao inaletwa pale wakiwa mle ndani. Na wanawake vile vile wanakaa katika majumba fulani yanajulikana, hawataki kuolewa na hawa waolewi kabisa, wanajifungia namna hii, alafu sasa wanamwabudu Mwenyezi Mungu siku na mchana mpaka waondoke ulimwenguni. Hii inaitwa rahbania, wanajivua katika ulimwengu. Hii rahbania Allah Subhanahu wa Ta'ala ya manasara akaitolea hukumu yake katika Qur'ani fi surati Al-Hadid. Qala Rabbuna tabaraka wa ta'ala wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim illa ibtigha'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. Kwa hukumu ya rahbania katika mila ya manasara, hukumu yake Mwenyezi Mungu anasema ni bid'a, ni uzushi ambao manasara waliuzua. Allah Subhanahu wa Ta'ala anabainisha kwamba ni uzushi kwa kusema ma katabnaha alaihim, hatukuwaandikia, yani hatukuwafaradhishia manasara wafanye urahbania, wao wenyewe wamejichungia rahbania. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwalazimisha kufanya mambo hayo, wala hakuwataka manasara wafanye jambo hilo. Ma katabnaha alaihim, kitu gani ambacho katabnaha alaihim? Illa ibtighaa ridwanillah, kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala alikitaka kutoka kwao ni wao wafanye ibada ya kujikurubisha na kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kufanya rahbania hii ambayo wao wanaitakidi na wanaiona kwamba ni sawa. Kwa hivyo hii jumla au hii sentensi inatujulisha kwamba tukio hili lilitokea baada ya kuondoka kwa Isa, kwa sababu rahbania ilikuja baada ya Isa alayhi salam. Ndio maana Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam alipoona katika sahaba zake baadhi yao walikuwa na mvuto fulani wa kuelekea katika sehemu hizi za rahbania, akawakataza pale pale na akawa mkali, kwa sababu hakutaka fikra ile iingie katika sahaba tu, katika sahaba zake na ienee katika Uislamu. Hakuitaka. Kwa hivyo akaikata kabisa kuanzia kwenye mizizi. Na mnajua kisa katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha ya wale watatu ambao waliokuja katika nyumba ya Mtume alayhi salatu wasalam, wakamuuliza Bibi Aisha kuhusu ibada za Mtume salawatullahi wa salamu alayhi. Aisha anasema radhiallahu anha wa an abiha, anasema fakaannahum taqaluha, hawa jamaa walipoelezewa Mtume anafanya hivi na hivi na hivi, wakaziona kwamba zile ibada ni kidogo anazifanya Mtume, lakini wao wakaziona kwamba ni kidogo. Mmoja wao akasema mimi asumu dahr, mimi nitafunga moja kwa moja, hakuna kula kabisa. Hii ibada anayofanya Mtume bado kwangu mimi haitoshi. Mwingine qal amma ana fa aqumu al-layl wala anam, mimi nitasimama usiku mzima hakuna kulala. Baada al-isha naingia katika mswala wangu, twende moja kwa moja, bismillah, afungua sura baada ya sura, sura baada ya sura ila tulu'i al-fajr. Ile ibada ya Mtume kwake ni kidogo. Athalith madha qal? Qala la atazawwaju an-nisa, mimi sioi.
Au wanawake watashughulisha na ulimwengu, watashughulisha na mambo ya shahwa na nini, mara watoto, mara mtoto mgonjwa, mara hivi, mara mke ataka hivi, mke ataka kupelekwa huku. Sasa mimi na ibada zangu sina na wakati wa kusoma Qur'an na kufanya ibada. Mimi sioi. So, Nabiyuna alayhi salatu wasalam indama raja akhbarathu Aisha bima hadath. Aisha akamueleza, ya Rasulullah, ulipokuwa huko kuna jamaa walikuja wakaliuliza hivi na hivi na hivi, mimi nikawaeleza hivi na hivi na hivi, na wao wakasema hivi. Mtume alayhi salatu wasalam maneno haya hayakumfurahisha, kwa sababu zina chembe chembe za rahbania, zina chembe chembe za rahbania ndani yake. Fasa'ada ala al-minbar qal ma balu aqwamin yaquluna kadha wa kadha. Vipi kuna watu wanasimama wanakuja leo wanasema hivi na hivi na hivi. Amma ana fa asum wa uftir wa anam wa usalli wa anam wa atazawwaju an-nisa faman raghiba an sunnati falaysa minni. Yoyote atakayekwenda kinyume na sunna yangu hii, huyo si katika mimi. Kwa Mtume alayhi salatu wasalam akaweka mizani, akaweka kaida katika umma wa Mtume alayhi salatu wasalam. Kuna jambo ambalo laitwa i'tidal, kuna jambo laitwa wasatiyya fi al-ibadat wal-i'tidal wat-tawazun fi al-ibada. Usiwache ibada kabisa wala usishike ibada kabisa mpaka ukawacha dunia kabisa ukasema mimi sitaki mambo ya dunia. La, hadhihi rahbaniya. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kila mtu na kila nafsi Allah subhanahu wa ta'ala ameiwekea sehemu yake katika dunia hii.